Mathayo 26:28. Kwa damu ya Yesu imebeba agano la msamaha. Kwa hata kama kuna watu hawajakusamehe, natangaza Bwana Yesu amekusamehe. Dhambi zako zitakumbukwa, magonjwa yako hayatakumbukwa, laana zitakumbukwa, kwa sababu Bwana amekufa kwa ajili yako ili dhambi yake isikumbukwe. Kwa huwezi kusamehewa kwa kumwagiwa mafuta, huwezi kusamehewa kwa kuramba chumvi kanisani. Msamaha wa pekee unapatikana msalabani kwa njia ya toba. Leo tubu na mrejee kwa Bwana, yeye anasamehe kiagano. Nani atawashtaki wateule wa Mungu ikiwa Mungu ndiye anayewahesabia haki? Agano la pili ndani ya agano ni agano la uponyaji. Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu. Kwa kupigwa kwake msalabani Yesu sisi tumepona. Kwa ndani ya msalaba wa Yesu kiagano kuna uponyaji. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa wale ambao tunaumwa kidesign design, leo natangaza pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Hata kama walichinja wakasema huyu hataamka kitandani, leo natangaza kwa damu ya Yesu uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Naongea tena, uwe mzima kwa damu ya Yesu. Kwa hautapona kwa sababu mmeza vidonge, hautapona kwa sababu umeombewa na mtu fulani. Nasema haki ya kupona ni haki ya kiagano, haki ya kupona ni haki ya kiagano. Anayeamini awe mzima kwa jina la Yesu. Sadaka ya uponyaji imetolewa msalabani. Yesu pekee pekee, halinganishwi na fedha, halinganishwi na mbuzi, halinganishwi na kuku, halinganishwi na hela yako. Yesu pekee, yeye ni Mungu wa neema. Haujalipa chochote, bali amekuokoa. Hauwezi kununua wokovu, hauwezi kununua uponyaji. Hata kama kuna mtu anakuchaji, anakuambia ili upone leta 100,000, leta 50,000. Nataka nitangaze, Yesu ametangaza uponyaji ni kwa njia ya imani. Nenda msalabani, usinunue chochote. Nasema usinunue chochote. Hakuna upako wa kununua, hakuna uponyaji wa kununua, hakuna upako wa kununua. Natangaza tena, Yesu alishatununua. Hakuna tunachouza wala hakuna tunachonunua. Kwa damu yake Yesu amelipa deni, amelipa deni. Achana na hao mitume wanaouza upako, wanauza uchawi. Huo sio upako. Upako wa kimungu mmepata bure. Toeni bure, toeni bure, toeni bure, toeni bure. Pokea leo neema ya wokovu, pokea leo neema ya kiagano, pokea leo msamaha wa dhambi, pokea leo afya na kupona. Leo nakwenda kwa hawa jamaa wajanja wajanja, wanakuambia nunua upako 500,000. For what? Unapotoa fedha yako kununua kitu kwa Mungu, maana yake kwa lugha moja ama nyingine umejiuza. Mkristo alisikie. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Hajakwambia uende kununua kwake wala uende kuuza kwake. Yeye amesema kama unaumwa, beba msalaba wako mfuate.